Uhalisia tulijiandaa kushinda, bahati nzuri tulipata nafasi, vijana wakatumia kwa wakati. Lakini mechi bado ngumu sana kwa sababu timu tuliocheza nayo ni timu ngumu, imeonyesha ushindani mkubwa. Kama mwisho umeona wamekuja vizuri sana, wamepata nafasi nyingi, wameshindwa kutumia tu. Kwa hiyo na bado tuna mchezo wa pili, kwa hiyo tunaamini mechi bado, mechi bado.
Nini ambacho kipindi cha kwanza kilikuwa kwenye plani zako kufanikiwa kupata magoli, lakini kipindi cha pili kama mechi imekuwa tight?
Plani yetu ni kupata magoli mapema. Mechi hizi za knockout unatakiwa kutumia nafasi haraka. Bahati nzuri watoto walitumia zile nafasi mapema. Kwa hiyo walipokuja kuamka sisi tayari tuna faida. Kwa hiyo hii plani tulifanya na imetiki, lakini tutakuja na plani nyingine kwa mchezo mwingine. Mashabiki wa soka naambia mpira utachezwa sana Iringa. Watuunge mkono, mpira unachezwa na unachezwa na vijana wadogo kama walivyoona. Kwa hiyo watuunge mkono, wajitokeze kwa wingi kuangalia ligi ya mkoa, ligi na timu bora kabisa.
Kwanza matokeo ya leo tumeyapokea kwa mikono yote miwili. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa tulichokipata. Ukiangalia wapinzani wetu Young Stars kipindi cha kwanza waliwini, waliweza kutufunga goli mbili ndani ya dakika 5. Kwa hiyo ile iliwatoa sana katika mchezo wa wachezaji wangu, lakini baadaye niliwaambia watulie kwa sababu ndio mpira wa miguu. Ukitoka mchezoni unafungwa mengi zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu waliweza kuelewa maelekezo na wakaweza wakatulia, lakini kwa bahati mbaya full time tumepoteza kwa goli 3-1. Sisi kama Isakalilo tunasema ishi mpaka ishi, kwa sababu hii ni mechi ya nusu fainali ya kwanza na tutarudiana tena wiki moja kutoka sasa. Kwa hiyo yale mapungufu ambayo nimeyaona nitaenda kuyafanyia katika uwanja wa mazoezi, na mpinzani wangu uzuri nimemuona. Nimejua wapi yupo vizuri zaidi na wapi ana mapungufu na aina gani ya wachezaji ambao wanao. Kwa hiyo wao kutufunga sisi hatujabweteka. Tumepoteza mechi ya leo, bado tuna mechi ya marudiano. Kwa hiyo nitarudi katika uwanja wa mazoezi na kwenda kuiandaa timu yangu. Naombeni sana mashabiki wa Isakalilo, msife moyo. Haya ni matokeo ya mpira wa miguu. Tunaweza kupindua meza kwenye mechi ya marudiano. Kwa hiyo mwe tayari kuipokea timu yenu. Tunaahidi mechi inayofuata tutawarejeshea furaha ambayo leo tumeipoteza.
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo ya mazuri katika mechi yetu ya kwanza ya nusu fainali. Cha pili, mwalimu alituambia kwamba mechi ya kwanza ndio mechi ambayo inaweza katuonyesha sisi ramani kufikia fainali. Ndio maana tumeweza kuforce na tumeamini hatujafika katika lile lengo la mwalimu anaitaka, kwa sababu tulikuwa tunahitaji tupate magoli mengi katika siku ya leo. Lakini ili leo tulilopata, mwalimu katuambia ni nzuri kwa sababu hatujapoteza. Tunaenda kujiandaa kwenda kupambana katika dakika 45 nyingine za mechi zijazo. Tusisitiza tuongeze juhudi, tuongeze magoli, tupush tuweze kupata magoli mengi ili mechi inayofuatia tuweze kuwa na pressure ya chini. Lakini chingine alituambia kwamba tusiweze kuruhusu goli, lakini bahati mbaya mistake imetokea moja, tumeweza kuruhusu goli.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Tumepoteza ni mistake tu, kwa sababu yani mistake ambazo tulichelewa kufanya homework, pia tulichelewa kuwaka. Wenzetu walitutangulia, walifanya homework kwa wakati, kwa ile delay ambayo tuliifanya sisi wenzetu waliitumia. Wenzetu walifanya homework mapema sana, sisi tulidelay.
Na mliporudi kwenye mapumziko, mwalimu aliwasisitiza nini kipindi cha pili? Inaonekana kama mlikuwa mnabadilika. Nini ambacho mwalimu alikiongeza kwenu na
Kitu cha kwanza mwalimu alituambia tusipanic, kwa sababu baada ya kufungwa goli mbili timu nzima ilipanic. Kitu cha kwanza mwalimu alichotuambia tusipanic, tutulie, tucheze, kwa sababu wenzetu wametangulia, hawajashinda, game haijaisha. Kwa hiyo tuliweza tukarudi tukacheza kama mlivyoona tumecheza, lakini hivyo bahati mbaya matokeo hayajawa upande wetu.